Wa 69 Sports kokote pale ulipo, karibu na wakati huu na kwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi siku hii ya leo ni fainali ya michuano ya Diwani Cup ambayo inafanyika katika uwanja huu wa Ananasifu, ambapo siku hii ya leo Mheshimiwa Saidi Mfaume atakuwa anahodhi michuano hii ya Q Plus, na mshindi wa kwanza atafanikiwa kuondoka na pesa ama kitita cha shilingi milioni 3, huku mshindi wa pili atafanikiwa kuondoka na pesa taslim shilingi milioni 2. Watu ni wengi kweli kweli ambao wamejitokeza hapa katika fainali hizi za Q Plus hapa katika viwanja vya Ananasifu. Lakini sambamba na hilo kutakuwa na burudani kali za wasanii mbalimbali ambapo MC Baraa atakuwepo hapa, lakini pia mzee wa Bwax atakuwa ni sehemu ya kuburudisha shughuli hii. Mashabiki ni wengi wa kandanda hapa wamejitokeza kuja kuzisapoti timu zao. Wadau ni wengi kweli kweli, lakini watu watakuja kuzungumza mawili matatu hapa kutokana na kile ambacho kinaendelea katika viwanja hivi vya Ananasifu. Zungumza na wadau mbalimbali, lakini hapa nipo na mheshimiwa. Habari yako?
Salama za kwako?
Safi, mzima wewe?
Nashukuru Mungu.
Hongera.
Nashukuru sana.
Michuano imefana kweli kweli.
Zaidi ya kufana, zaidi ya kufana, zaidi ya kufana.
Zaidi ya kufana. Vitendo.
Vitendo vinaongea, mitaa itaongea.
Ulifikiria nini kuanzisha kauli mbiu kama hii kwanza?
Mimi ni kijana wa kuzaliwa hapa Ananasifu, nimekulia hapa Ananasifu. Sasa huu utamaduni wa kuanzisha ligi kwenye hivi viwanja ulikuwepo muda mrefu sana, lakini ulikuwa kwa kawaida. Sisi tumekuja au mimi nimekuja kuuboresha zaidi. Ndio kama hivi unavyoona maandalizi makubwa, zawadi kubwa, mshaona. Kwa hiyo na huu ni msimu wetu wa 4 tunafanya. Kwa hiyo kila mwaka tunazidi kuboresha. Na naamini mwaka ujao tutaboresha zaidi. Sababu sasa zawadi zimeongezeka kutoka kwenye milioni 1.5 mpaka sasa tuna zawadi ya milioni 5, mshindi wa kwanza milioni 3, mshindi wa pili milioni 2. Mshaona. Kwa hiyo tupo tunazidi kupambana na tunazidi kuongeza zawadi na tunazidi kutengeneza, kujenga ili izidi kuwa, tuzidi kukuza vipaji more and more.
Saidi Mfaume ni kipenzi cha vijana. Kila unapopita Saidi Mfaume unazungumzwa. Ulifikiria nini kuanzisha michuano hii ya Q Plus?
Mimi lengo langu ni kukuza vipaji vya vijana wenzangu, sababu leo hapa tulipo, mwaka juzi tulitoa wachezaji watatu kwenda ligi kuu. Kwa hiyo na I hope and this year tutapata wachezaji wawili watatu, vijana wenzetu wataenda kucheza ligi kuu. Kwa hiyo ni nia yetu ni kukuza vipaji kama vijana wenzetu, kama sisi. Kwa sisi ni wana michezo na tunaenda michezo. Kwa hiyo tunapoona vijana wenzetu nao wanaenda, na sisi tunasikia raha zaidi. Hiyo ndio furaha yetu.
Ligi yetu inazidi kuwa bora kweli kweli na vipaji vinaanzia huku mtaani. Namna ambavyo unavyoviona vipaji vyako vinatokea huku chini na kuelekea kule juu. Kama kijana unajisikiaje hasa?
Kwetu sisi ni furaha. Na furaha yetu sisi tukiona vijana wenzetu tunavyowasupport nao wanakwenda. Kwa hiyo sisi tunavyosikia tunajisikia raha, mimi najisikia raha sana, tena furaha sana pale ninapoona kijana mwenzangu leo nilikuwa naye hapa kwenye uwanja huu, kesho namuona yuko ligi kuu. Najisikia raha sana kwa sababu mimi najifeel kwamba pale niliweka mkono wangu. Kwa hiyo ni furaha yangu kubwa sana kuona vijana wenzangu wanatoka kwenye nafasi moja kwenda kwenye sehemu nafasi nyingine.
Fainali imefana kweli kweli.
Na
Kuna burudani kabambe.
tuna burudani nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Tuna Bwax, tuna msanii wa Singeli Bwax na tuna Dogo MC, wote tutakuwa nao hapa baadaye. Kwa hiyo
Saidi Mfaume anawapiga wapi gap wezie?
ni ubarikiwe tu kutoka kwa Mungu. Mungu ndo ananiwezesha mimi kubarikiwa na kuweza kuwapiga bao wenzangu. Hiyo tu ni Mungu tu, wala si kitu kingine, ni Mungu tu.
Vitendo vinajieleza.
Vinajieleza. Mungu ndo anafanya kila kitu kiwe. Bila Mungu hamna kitu kinachoweza kuwezekana.
Kuelekea sasa hapo katika fainali hapo baadaye, unawaambiaje sasa wale washindi ambao wamefika katika fainali hii?
Mimi washindi, yani nina jambo lao moja tu la kuwaambia. Moja tu. Pesa hizi watakavyozipata waende wakafanyia vitu vya msingi. Kwa sababu bila kufanyia vitu vya msingi, yani itakuwa ni kama vile tunajaza maji kwenye tenga. Kwa hiyo mimi nikiona kwamba vijana wamepata hizo milioni 3 au milioni 2, wameenda kufanya vitu vya maana, wameendelea, furaha kwangu pia na maendeleo kwao. Kwa hiyo mimi ni hivyo tu. Ni wasi tu vijana wasiende wakazichukua tena hizi hela wakakwenda kukaa baa.
Wakaupoza moyo. Vijana ni wengi hapa wamejitokeza. Siri kubwa ya kuishi vizuri na vijana ni nini?
Mimi nimekulia mtaani. Nimekulia mtaani, wao unawaona wote. Asilimia kubwa nawajua hadi kwa majina. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mtaani, nimekulia mtaani, najua wenzangu. Yaani wenzangu wa mtaani ndo hao. Kwa hiyo tunaishi nao.
Neno lako kwa watoto wa kitaa.
Usibweteke, maisha ni haya haya.
Shukrani sana mheshimiwa.
Nashukuru sana, asante sana.
Zungumza na wadau mbalimbali, lakini hapa nipo na mheshimiwa. Habari yako?
Salama za kwako?
Safi, mzima wewe?
Nashukuru Mungu.
Hongera.
Nashukuru sana.
Michuano imefana kweli kweli.
Zaidi ya kufana, zaidi ya kufana, zaidi ya kufana.
Zaidi ya kufana. Vitendo.
Vitendo vinaongea, mitaa itaongea.
Ulifikiria nini kuanzisha kauli mbiu kama hii kwanza?
Mimi ni kijana wa kuzaliwa hapa Hananasifu, nimekulia hapa Hananasifu. Sasa huu utamaduni wa kuanzisha ligi kwenye hivi viwanja ulikuwepo muda mrefu sana, lakini ulikuwa wa kawaida. Sisi tumekuja au mimi nimekuja kuuboresha zaidi. Ndio kama hivi unavyoona maandalizi makubwa, zawadi kubwa, mshaona. Kwa hiyo na huu ni msimu wetu wa 4 tunafanya. Kwa hiyo kila mwaka tunazidi kuboresha. Na naamini mwaka ujao tutaboresha zaidi. Sababu sasa zawadi zimeongezeka kutoka kwenye milioni 1.5 mpaka sasa tuna zawadi ya milioni 5, mshindi wa kwanza milioni 3, mshindi wa pili milioni 2. Mshaona. Kwa hiyo tupo tunazidi kupambana na tunazidi kuongeza zawadi na tunazidi kutengeneza, kujenga ili izidi kuwa, tuzidi kukuza vipaji more and more.
Saidi Mfaume ni kipenzi cha vijana. Kila unapopita Saidi Mfaume unazungumzwa. Ulifikiria nini kuanzisha michuano hii ya Q+?
Mimi lengo langu ni kukuza vipaji vya vijana wenzangu, sababu leo hapa tulipo, mwaka juzi tulitoa wachezaji watatu kwenda ligi kuu. Kwa hiyo na I hope and this year tutapata wachezaji wawili watatu, vijana wenzetu wataenda kucheza ligi kuu. Kwa hiyo ni nia yetu ni kukuza vipaji kama vijana wenzetu kama sisi. Kwa sisi ni wana michezo na tunaenda michezo. Kwa hiyo tunapoona vijana wenzetu nao wanaenda, na sisi tunasikia raha zaidi. Hiyo ndio furaha yetu.
Ligi yetu inazidi kuwa bora kweli kweli na vipaji vinaanzia huku mtaani. Namna ambavyo unavyoviona vipaji vyako vinatokea huku chini na kuelekea kule juu. Kama kijana unajisikiaje hasa?
Kwetu sisi ni furaha. Na furaha yetu sisi tukiona vijana wenzetu tunavyowasupport nao wanakwenda. Kwa hiyo sisi tunajisikia raha, mimi najisikia raha sana, tena furaha sana pale ninapoona kijana mwenzangu leo nilikuwa naye hapa kwenye uwanja huu, kesho namuona yuko ligi kuu. Najisikia raha sana kwa sababu mimi najifeel kwamba pale niliweka mkono wangu. Kwa hiyo ni furaha yangu kubwa sana kuona vijana wenzangu wanatoka kwenye nafasi moja kwenda kwenye nafasi nyingine.
Fainali imefana kweli kweli.
Na
Kuna burudani kabambe.
tuna burudani nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Tuna Bwax, tuna msanii wa Singeli Bwax na tuna Dogo MC, wote tutakuwa nao hapa baadaye. Kwa hiyo
Saidi Mfaume anawapiga wapi gap mwezie?
ni ubarikiwe tu kutoka kwa Mungu. Mungu ndo ananiwezesha mimi kubarikiwa na kuweza kuwapiga bao wenzangu. Hiyo tu ni Mungu tu, wala si kitu kingine, ni Mungu tu.
Vitendo vinajieleza.
Vinajieleza. Mungu ndo anafanya kila kitu kiwe. Bila Mungu hamna kitu kinachoweza kuwezekana.
Kuelekea sasa hapo katika fainali hapo baadaye, unawaambiaje sasa wale washindi ambao wamefika katika fainali hii?
Mimi washindi, yani nina jambo lao moja tu la kuwaambia, moja tu. Pesa hizi watakavyozipata waende wakafanyia vitu vya msingi. Kwa sababu bila kufanyia vitu vya msingi, yani itakuwa ni kama vile tunajaza maji kwenye tenga. Kwa hiyo mimi nikiona kwamba vijana wamepata hizo milioni 3 au milioni 2, wameenda kufanya vitu vya maana, wameendelea, furaha kwangu pia na maendeleo kwao. Kwa hiyo mimi ni hivyo tu. Ni wasitu vijana wasiende wakazichukua tena hizi hela wakakwenda kukaa baa.
Wakaupoza moyo. Vijana ni wengi hapa wamejitokeza. Siri kubwa ya kuishi vizuri na vijana ni nini?
Mimi nimekulia mtaani. Nimekulia mtaani, wao unawaona wote. Asilimia kubwa nawajua hadi kwa majina. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mtaani, nimekulia mtaani, najua vile wenzangu. Yaani wenzangu wa mtaani ndo hao. Kwa hiyo tunaishi nao.
Neno lako kwa watoto wa kitaa.
Usibweteke, maisha ni haya haya.
Shukrani sana mheshimiwa.
Nashukuru sana. Asante sana.